Adidi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, wito umetolewa kwa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Maridhiano NCIC kuanzisha mchakato wa mazungumzo ya kina baina ya serikali, viongozi wa upinzani na vijana wa kizazi cha Gen Z ili kuhimiza maelewano na kutuliza joto la kisiasa linalozidi kupanda nchini. Wito huo unatolewa kufuatia maandamano ya hivi majuzi yaliyoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini na ambayo yameacha athari kubwa ikiwa ni pamoja na uharibifu wa mali na taharuki kwa wananchi. Wakazi na viongozi katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema sasa ni wakati wa kuwa na mazungumzo jumuishi yanayoweka maslahi ya taifa mbele badala ya migawanyiko ya kisiasa inayochochea vurugu na uhasama miongoni mwa wananchi. Isaac Famba anaarifu zaidi.
Opposition, whatever, hata wewe kama uko kwa serikali, wakae chini waseme kuna nini mbaya, turekebishe. You can imagine if this continues like this, hatutakuwa na nchi, hatutakuwa na nchi.
Wito huo umeungwa mkono pia na wawakilishi wadi wa mitaa walioitaka jamii ya vijana hususan ya kizazi cha Gen Z kudumisha amani na kuepuka hatua zinazoweza kuchochea migawanyiko au vurugu zaidi nchini.
Mimi nataka nimweleze vijana wetu, hamjui maana ya amani. Enda Kongo ndio utajua maana ya amani. Enda Southern Sudan utajua maana ya amani. Tafadhali tunaomba vijana wetu tuwaje kutumika na viongozi ambayo wanataka kutumia nyinyi waingie katika uongozi.
Wakati huo huo, viongozi hao wameelezea kuwa mabadiliko ya kiuchumi hayawezi kutokea mara moja na hivyo kutoa rai kwa wanasiasa kujiepusha na vitendo vinavyoweza kuzorotesha utulivu wa taifa.
Huyu Ruto huyu ameshika miaka miwili, SHA inafanya, Affordable House inafanya saizi. Ruto anajaribu kubadilisha maisha, bei ya mbolea imeshuka, ameajiri 46,000 teachers. Leo hii Ruto amefanya kitu inaitwa kazi mtaani.
It doesn't matter whether you are a leader or not a leader, so long as you are inciting the community, we should go for you. We want a peaceful country. Au namna gani wananchi? Mnataka tuwe tu yani sasa hii tunapigana, hata tutakuwa na hii kitu kama hii hapa.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.